Matukio Live TV habari.
Leo mishale ya saa 10 tumepata tukio la kuunguliwa na nyumba mtaani kwangu, nyumba namba 111. Chanzo cha moto mpaka sasa sijajua, kwa sababu ule chumba ambacho kilichoanza moto ni chumba ambacho cha mtu ambaye alikuwa hayupo kwenye iko chumba, na alipewa tu taarifa kuja na kukuta moto umewaka. Baada ya hapo, wananchi kwa ushirikiano na washukuru kwa ushirikiano wao, tumesaidiana kuanza 1 2 3 kwa ajili ya kuzima moto kwa kutumia ndoo. Baadaye tuwapigia simu fire na fire kuja ametoa msaada. Basi lakini vyumba ambavyo viliathirika ni vyumba vitatu ndio vimeathirika sana, lakini huko mbele tulifanikiwa kuokoa vitu vyote, japo moto ulishahamia, lakini ulikuwa unaunguza juu.
Ila moto ulianzia chumba hiki hapa, si unakiona eh? Mimi mdao nimelala ya baada ya kulala nikaja nikaamshwa kama kuna moto unawaka, nikaamka nikakimbia kwenda kuangalia huo moto. Kufika pale nimevunja mlango, nimekutana na moto mkubwa unaowaka. Baada ya kuona hivyo, nikaamua niite watu nje. Sawa, tumeita watu nje, wamekuja, moto tukashindwa kuuzima, ikabidi tuwafuate fire, ndio wamekuja wametusaidia kuzima.
Moto, mimi nilikuwepo kijiweni, moto umeanzia kwenye chumba kile pale tunachokiona. Tupo kijiweni tunasikia moto moto, hatujaelewa chanzo ni nini. Kwa hiyo tumetoka, jitihada tulizozifanya za uokoaji mpaka ndugu zetu jeshi ya zimamoto nao wamefika hapa, tumeshirikiana nao kwa pamoja, tunashukuru sana. Mpaka sasa hivi nyumba yetu kama mnavyoiona.
Naishi kwenye nyumba ambayo imeungua moto. Yaani kabla ya tukio mimi nilikuwa nimekaa hapo ukumbini napika, nilikuwa sielewi kama kuna moto unawaka. Kwa sababu ulikuwa unawaka chumba cha uani, alafu moshi ulikuwa unatokea dirishani. Jirani ndio walokuja kutuambia kama nyumba yenu inaungua moto, ndio tukaanza kutoka nje kukimbia nje.
Moto ulikuwa ni tukio la nyumba kweli, ilikuwa ni nyumba ambayo ina vyumba 9 na vitatu vilikuwa viko uani, na nyumba inamilikiwa na Bwana Shomari Amani, ana umri wa miaka 24, ni nyumba ya usilisi ambayo amerithi kutoka kwa babu yake. Na baada ya kwenda kwenye ile tukio, kwa kweli askari walifanya kazi vizuri, waliweza kuwajibika kama ilivyo kawaida ya askari wetu, na tuliweza kudhibiti moto na maeneo yaliyoathirika au sehemu ya nyumba iliyoathirika ilikuwa ni vyumba vitatu ambavyo vilikuwa uani, ikiwepo pia chumba kimoja ambacho moto ulianzia, na moto ulioanzia ukasambaa kwenda kwenye maeneo mengine ya hivyo vyumba. Kwa hivyo baada ya hapo tumeweza kufanikiwa kudhibiti moto, na mwisho wa siku kwenye chumba kinachofuata palipoanzia moto tuligundua kwamba kulikuwa na biashara ambazo zilikuwa zinafanyika au walikuwa wamehifadhi mafuta aina ya diesel ambayo inaonekana kuna biashara ambazo zinafanyika za ambazo si halali katika ufanyaji biashara mafuta, ambapo pia ilikuwa ni sehemu ya kuchochea matukio ya moto. Basi tuliweza kufanikiwa kuweza kuzima, lakini pia katika kuokoa baadhi ya vitu tuliokoa pia na kiasi cha hela shilingi 250,000 ambayo mhusika alipokuwa akitoka eneo baada ya kuwa amepigiwa simu kwamba kuna tukio la moto kwake, aliweza kufika na kuweza kutoa taarifa kwamba kulikuwa na kiasi cha hela ndani, na kwa kushirikiana na askari wetu waliweza kumfikisha ile eneo kwenye eneo husika ambapo waliweza kuhifadhi kiasi cha hela na kuweza kukuta kwamba kweli alihifadhi hela na tukazikuta hela kwa kuzifungua yeye mwenyewe Bwana Shomari, na mbele ya watu tulifanikiwa kuona kwamba kweli alikuwa na shilingi 250,000 alikuwa amezihifadhi kwenye tenga na kuweza kuzipata hela zake. Hivyo mimi niseme kwamba kwa kile kilichotokea, sheria na taratibu za usalama wa moto hairuhusu kabisa mtu yoyote kuhifadhi nishati ambayo ni flammable, yani nishati ambayo inalipuka kama mafuta katika maeneo ya makazi ya watu au mazingira anapoishi mtu yoyote yule. Kwa hivyo nitoe tu rai kwamba kuna taratibu zimekuwa zikifanyika za kibiashara za ambazo za magendo au si za halali za watu kwenda kufanya biashara za mafuta, kuuza na kununua na kuweza kuhifadhi katika nyumba zao. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapiga vita vikali sana au ni uvunjifu wa sheria za kiusalama dhidi ya majanga ya moto katika makazi mbalimbali. Hivyo basi niweze kuelekeza kwamba hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria, lakini kwa mujibu pia wa usalama wa raia na mali zao hairuhusiwi.